Mpasua bahari, mpasua bahari, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingi, haufananishwi, haufanani. Tunaimba wote na kitu. Oh, unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
oh, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
oh, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
oh, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
oh, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu
oh, unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
nyanyua mikono yako mwambie,
Haufananishwi na kitu kingine.
oh, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
e Baba, oh, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
oh, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi na kitu kingine, wala hakuwepo utakayefanana naye tena. Tuko hapa tena, Mungu wetu, mchana huu wa leo tuko hapa kuzihudhurisha nafsi zetu kwako. Wewe Mungu ujifichaye uso wako, tumekuja kukutafuta wewe uliye Mungu wa kweli, Mungu uliye hai, Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Ruhusu Roho wako Mtakatifu atuhudumie tena, aseme na kila mwenye kiu ya kusikia kutoka kwako. Kutana na haja ya moyo wa kila mmoja wetu aliyeingia katika nyumba yako leo. Wewe ujuaye kutoka kwetu na kuingia kwetu, wewe unayelijua wazo letu kutokea mbali, unamjua kila mmoja wetu, unayajua mazingira alikotoka, unayajua mambo ambayo anakabiliana nayo, unajua mahali anapopitia. Kutana na haja ya moyo wa kila mmoja mchana wa leo. Jifunue kwetu, utuonekanie, na Roho Mtakatifu atuhudumie tena. Roho Mtakatifu aseme na kila mmoja aliyekuja akitamani kuisikia sauti yako, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hebu wote tuseme amen. Sema amen. Mungu awabariki praise and worship kwa huduma nzuri. Mungu awabariki sana. Naomba uketi.
Tunaendelea na ujumbe wetu ambao unasema nguvu za Mungu au nguvu ya Mungu wa Wakristo. Nguvu ya Mungu wa Wakristo. Tunamzungumza Mungu wetu, Mungu wa Wakristo ambaye alijitambulisha kwa Musa, jitambulisha kwa Ibrahimu, jitambulisha kwa Yakobo, sema yeye ni Yehova Bwana. Na nikasema Mungu wetu ana majina mengi, anatofautiana sana na majina ya miungu wengine. Na hii ndiyo tofauti ya Mungu wa kweli na Mungu na miungu ambayo inatengenezwa na wanadamu. Kwa nini Mungu awe na majina mengi? Nilisema Mungu ana majina mengi kwa sababu majina yake yanamtambulisha kwa kazi zake. Nilishaiongea hiyo. Lakini nataka tu nikulete tuende pamoja. Hata kama unanisikiliza kwenye YouTube, kwenye Facebook, TikTok, LinkedIn, tuende pamoja. Kwamba Mungu wetu ana majina mengi kwa sababu majina yake yanabeba sifa zake, tabia zake na kazi zake. Lakini kila kinachoonekana hapa duniani na kisichoonekana kwa macho ya nyama kiliumbwa na yeye. Kwa hiyo Mungu wetu anajitambulisha kwa kazi alizozifanya na anazozifanya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama unataka kumuona Mungu kwenye uumbaji wa miti, kwa miti hii miti, anasema yeye ni mti wa nini? Umeona? Hayo majina yanagusa uumbaji wake alioumba. Ukisema kama chakula ule mkate, anasema yeye mkate wa nini? Unaona eh? Anatambulisha kazi zake. Sasa unajua Mungu mwingine hawezi kuwa na majina hayo kwa sababu ukimsema mpingo kwamba mti wa uzima, watu wengine hatuamini kama mpingo unaponya. Haleluya. Unaweza kusema labda mti wa kupigia mswaki hauwezi kufiti kwenye ile nafasi ya kazi ya uumbaji. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Basi kusema mpingo ni mti wa uzima, unaweza kushangaa unaponya tu majipu, lakini usiponye magonjwa mengine. Lakini Yesu ni yote katika yote, anasamehe maovu yetu yote na kuponya magonjwa yetu yote. Yeye ni mti wa uzima. Hello? Hello? Ukienda kwa wanyama, anaitwa Yesu Kristo ni simba wa kabila. Huko nako ni kwake, kwa sababu wao nao ni wa kwake, aliumba yeye. Kwa hiyo Mungu anajaribu kujitambulisha kwa kazi, na kila jina linabeba kazi. Sasa unajua, ukishafahamu hilo, ndipo unaona kwamba Mungu yuko mahali pote. Sasa mpingo ukitengeneza sanamu ikawa inaabudiwa, mpingo hauwezi kusimikwa hapa Kiluvya, alafu mpingo huo ukaukuta Kinondoni. Unabaki hapa. Haleluya. Leo nataka nikupe jina lingine, tujifunze juu ya jina lingine ambalo pia linabeba kazi ya Mungu kwa ajili yetu. Kwenye kumbukumbu zangu hili kama jina la tano, unajua sitamaliza majina yote, nitajaribu kuchukua majina baadhi tu.
Kwa sababu nikisema tumalize yote, nilikuwa nafuatilia kwenye Biblia kwa makini sana, yanafika karibu 100. Yale yanayojulikana kabisa kwa yenye nguvu yako kama 30. Sasa nitazungumza hayo ambayo nitaweza kuzungumza. Somo lisichukue mwaka 2023 mpaka 24 Disemba. Hata Biblia inasema kwamba matendo aliyoyatenda Yesu hapa duniani kama yangeandikwa yote, asema vitabu visingetosha. Si unaelewa? So ana upana wa mambo mengi na matendo mengi. Leo tutajifunza jina huyu Yahwe, ambayo ndio jina kwa Waebrania wanalishikilia, ndio ambalo wanalitangaza sana, Yahwe au Jehova. Leo tutaangalia neno au jina Jehova Nisi. Jehova Nisi. Ile Nisi ni N-I-S-S-I. Jehova Nisi. Wenzetu weupe au kwa Kiingereza wanasema the Lord is my banner. The Lord is my banner. Bwana ni bendera yangu. Kwa nini wanaita hivi? Wanaita kwa sababu mara zote kwenye vita lile jeshi linaloshinda mahali kwa maadui zao huwa linapandisha bendera ya ushindi, bendera yake ya kutambulisha kwamba tumeshinda hapa, sasa tunatawala. The Lord is my banner. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii inatafsirika kwamba Bwana Mungu mpiganaji. Bwana Mungu mpiganaji. Mungu bendera yetu, au Bwana bendera yetu, bendera yangu. Okay, kwa Wayahudi tuseme bendera yao walivyokuwa wanamtambulisha. Yani Mungu mpiganaji, na sio kupigana, anapigana na kila vita atakayopigana lazima apate ushindi. Lazima apate ushindi. Na ndio maana watu wote ambao wanamwamini Mungu kama Jehova Nisi, wanapomsimamisha Mungu wao katika vita yoyote ile, lazima washinde. Na ukimsimamisha Mungu kwenye mitaa yako, kazini kwako, kwenye biashara zako, kwenye shughuli zako za kusuka na kushona, ukimsimamisha Mungu kama Jehova Nisi, unasimamisha vita ambayo Mungu Yehova atapigana na maadui zako na kushinda ni lazima. Sasa kwa nini anaitwa hili jina? Huyu Mungu wa Kikristo ni Mungu anayewapigania wanaomwamini. Sasa miungu mingine watu huwa wanawapigania. Wanawapigania. Ndio maana nilikufundisha habari za Gideon kwenye ile Waamuzi. Yoash, Bwana Yesu asifiwe sana, akawaambia Baali kama ni Mungu mwacheni apigane na Gideon. Kumuita Yerubaali kwa sababu amepigana na Baali. Mwacheni apigane. Apigane naye kwa sababu mtu mmoja tu amevunja madhabahu yake na kuharibu haribu na kunyang'anya sadaka yake. Mtu mmoja tu, kama ni Mungu msimtetee, mwacheni Baali apigane na Gideon. Alikuwa anajua kabisa Mungu Baali hawezi kupigana. Siku moja Wafilisti wakamsimamisha Yehova Nisi pamoja na Dagoni wao. Biblia inasema kwamba asubuhi walikuta amedondoka. Wakamsimamisha tena. Hiyo sasa Mungu akasema sasa huyu Yehova Nisi akasema sasa leo nitapigana naye, wanaita katafunua.
Katakata viungo vyote. Jehova Nisi. Walimsimamisha Dagon ili apigane, awe naye ni Mungu wake. Sasa unajua, nitaendelea kufundisha. Huyu Mungu wetu anaitwa ni Mungu mwenye wivu. Hapendi na hatakubali kushare nafasi na Mungu mwingine yoyote. Na ndio maana tunaposimama kupigana na maadui zetu walio kinyume na Mungu wetu, ambao wanaamini Mungu mwingine ambao sio Mungu huyu tunayemwabudu, nataka niseme hivi, kushinda ni lazima, kwa sababu pia Mungu hapendi wala hafurahishwi na mtu yoyote, mwanadamu yoyote aliyeumbwa kwa sura yake awe na Mungu mwingine. Kwa hiyo walio upande wa Mungu mwingine lazima washindwe, kwa sababu na wale nao walio upande wa Mungu mwingine, Mungu anawataka awe Mungu wao, awe Yehova Nisi kwao. Sasa wanapokuwa na Mungu mwingine, wivu wa Mungu unapigana nao. Kwa hiyo hawa wanaomwamini Yehova Nisi lazima watundike bendera ya ushindi, kwa sababu Mungu wetu hajawahi kushindwa na hawezi kutokea akashindwa. Yeye ni Mungu wa kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Jehova Nisi, Mungu mpiganaji. Ndio maana Mungu wetu unapotaka kuishi naye, anataka umwamini katika ufahamu wa mpana. Ukimwamini tu Mungu kwa jina moja, kwa mtazamo mmoja, kuna mambo yatakutokea utashindwa kupata ufumbuzi, utakosa kimbilio. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sio kwa sababu hawana Mungu, wamekosa maarifa tu. Ukimjua Mungu kama mchungaji, wewe utasubiri tu kulishwa, kuchungwa, basi. Haleluya. Na ukimwamini Mungu kama Yehova Shammah, niko ambaye yupo kila mahali, basi utaishi naye tu kama hivyo, kama Mungu aliyeko mahali pote. Utamwamini Mungu mahali popote ulipo na yeye yupo. Lakini kuna eneo lingine shetani akikupeleka unakwama. So utakapomuita Mungu aje kwenye eneo ambalo humjui yeye katika hilo eneo, unaweza ukakwama ukashindwa kuvuka. Lakini Mungu wetu ni Mungu mpiganaji. Jehova Nisi. Bwana ni bendera yetu. The Lord is my banner. Bwana Yesu asifiwe. Hili jina limebeba kazi kubwa ya kuwakilisha ile ahadi ya Mungu kwa Wakristo, yani Mungu wa Kristo kuwapigania, kutetea katika vita yao yote. Lina cover ile nafasi ya vita, kwamba Mkristo akiwa na vita, Mungu anainuka kama Yehova Nisi, anapigana kinyume na maadui zake. Na hili jina linashika nafasi ya ahadi ya Mungu kwamba nitakupigania, nitakutetea, nitakuwa pamoja na wewe, maadui zako watakuwa maadui zangu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jehova Nisi. Kitabu cha Kutoka sura ya 17. Hebu tuangalie maandiko haya. Kitabu cha Kutoka sura ya 17. Kama unaandika, andika mstari wa 15 na wa 16, mistari miwili tu mizuri sana. Biblia inasema kwamba Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Jehova Nisi. Hapa walikuwa wametoka kwenye mikono ya Wamisri, wanasafiri kwenda Kanaani, na wamekutana na maadui wanaitwa Amaleki, wakawa wanawazuia wasipite kwenye nchi yao, na wakapanga kupigana vita. Joshua akiwa kama kamanda anayepigana kwenye kikosi cha Wayahudi akakusanya jeshi lake kwenda kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa na kina Haruni wakapanda kule mlimani Musa akiwa ameshika fimbo ile mkononi mwake. Biblia inasema kwamba Musa alipokuwa anainyanyua fimbo, Israeli walishinda. Lakini shetani akaweka uzito kwenye mikono ya Musa. Mikono ya Musa ilikuwa ikishuka kwa kasi, inalemewa, inashuka, ikishuka Israeli wanapigwa. Ndipo akina Haruni wakashikilia mikono ya Musa, wakaweka jiwe, halafu Musa akapiga magoti akaweka mikono kwenye lile jiwe, mikono ikawa inaangalia, nao wameishikilia. Biblia inasema mpaka jioni Joshua akashinda Amaleki. Ndipo Mungu akatangaza asema, nitakuwa na vita na Amaleki mpaka nihakikishe nimefagia na ukumbusho wao na ufuta. Oh, glory to God. Sema nitakuwa na vita na Amaleki. Musa kajua, na hapa hapa nitamtolea Mungu sadaka, na hii madhabahu nitaita Jehova Nisi. Bwana ni bendera yetu, Mungu atupiganiaye, Bwana ni Bwana wa vita. Kwa nini unakuwa mwoga? Unaogopa hata watu waliovaa nguo nyeusi. Ina maana siku moja hata nikija hapa nimevaa nguo nyeusi, basi unanikimbia. Wakivaa nguo nyeupe ndo kabisa unaingia vichakani. Mungu wako ni Yehova Nisi. Hello. Hello. Hakuna sababu ya kuogopa. Anasema Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Jina hili linamtambulisha Mungu wa Kristo kwamba ni amiri jeshi mkuu wa vita yao na mpiganaji sambamba na malaika zake ambao huwa anawatuma kupigana na maadui zetu. Sema malaika Bwana hufanya kituo. Kaulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliwaambia Israeli kwenye kitabu cha Kutoka 23, asema sikia, tazama namtuma malaika wangu awatangulie mbele yenu, akamuondoe Muhiti, Muhivi na Mperizi. Asema msikilizeni, msimtie kasirani, kwa sababu hata wasamehe mimi nyinyi, kwa sababu amelibeba jina langu. Mungu wetu ni Mungu mpiganaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwa ujasiri tunapomfahamu Mungu wetu, tukijua tumezungukwa na maadui zetu, tunatangaza vita, tunasema vita si yangu, vita ni ya Bwana. Hello. Hello. Hebu ngoja nikuonyeshe kitabu kingine, Kutoka sura ya 15 mstari wa 3 mpaka ule wa 4, mistari miwili tu. Nataka tuende haraka kidogo. Angalia Biblia yako ilivyoandikwa. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake, lakini ni mtu wa vita. Jehova Nisi. Jehova Nisi. Jehova Nisi. Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza mstari wa 30. Ngoja nitaje haya maandiko alafu nikufundishe baadaye. Tutakwenda nyumbani. Musa anaandika Kumbukumbu 1:30. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu. Atawapigania. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wenu ni Yehova Nisi, Mungu apiganaye kinyume cha maadui zenu. Atawapigania hata kama wametatana. Na humu anasema hata kama wametatana kama miba, hata hivyo watakatwa. Allah. Nahumu 1 mstari wa 9, sikiliza anachokisema pale. Najaribu kukuonyesha kwa nini anaitwa Jehova Nisi. Nahumu 1:9, andika mpaka 12. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili.
Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana au maadui zenu, na kunyweshwa, yani wameshiba, wamenenepeshwa, kana kwamba ni katika kunywa kwao wataliwa kabisa kama mabua makavu. Akajiita jina moja, anasema Mungu wetu ni moto ulao, yeye moto ulao, yeye moto ulao. Sema wataliwa kabisa. Ametoka mmoja kwako aniaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu. Anasema Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa. Yehova Nisi. Unaogopa kwa sababu ni wengi? Kila upande wanakuzomea wewe, kila unachogusa wapo wanakufuatilia, na mahali popote unapolala wanakuzunguka, wanatafuta, wanafuatilia nyayo zako. Anasema ijapo ni wengi watakatwa, watakatwa. Isaya anatabiri, anasema kwamba utawatafuta hutawaona, watakuwa kama kitu ambacho hakikuwepo, hakikuwepo ingawa walikuwepo. Yehova Nisi akiinuka akapigana upande wako, hakuna anayeweza kusimama. Lazima unajua, ngoja nikwambie, Wakristo tungefahamu Mungu wetu alivyo kama ninavyokufundisha. Sikiliza nikwambie, tungetembea kifua mbele, tungeimba katikati ya watu. Ungesema katikati kwenye daladala shalom, na ungesema shalom, lakini usingesema salama. Bwana Yesu asifiwe, nzuri. Huna ujasiri wakati ndani yako yuko Yehova Nisi, Mungu mpiganaji. Anaweza kukupigania mahali popote, kwenye mitego yoyote ya adui, mahali popote pitapo katika maji hayatakugharikisha, hata kwenye moto hautakuteketeza. Glory to God. Yehova Nisi. Bwana Yesu asifiwe. Salama. Tunaogopa uliyekaa naye kwenye kiti. Aibu kubwa sana. Ni aibu kabisa. Ni kumdhalilisha Mungu. Namdhalilisha Bwana Yesu. Kuna watu ukienda kwenye mitaa yao ukiuliza, eti Mage yuko hapa, natafuta Mage aliyeokoka. So, kwani yule naye sio Mage wewe, mimi natoa tu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua tu Mage Mnyakyusa, kumbe kaokoka. Hapana, sikiliza nikwambie, ungejua una Mungu anaweza kukupigania katikati ya wachawi, katikati ya waganga, kwenye kilindi cha majini, usingeogopa. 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 Sema malaika wa Bwana hufanya kituo kwa mchao. Kazi yao kubwa ni kuwapigania na kuwatetea ili hema zao ziwe salama. Usiku na mchana wao wapo. Bwana ni bendera yetu ya ushindi. Ikipepea hakuna kibwengo wala jini ambaye atasimama. Yehova Nisi, kushinda ni lazima. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake huyo Mungu. Maana anasema silaha zake ni za moto, za moto. Kamuulize Elisha na Gehazi walipokuwa wamemzunguka maadui. Biblia inasema kwamba Gehazi analia, anasema Bwana wangu tumekwisha, angalia huko nje, kilima chote kimezunguka askari maadui. Elisha akasema huyu kijana hamjui tuliye naye. Sema Yehova Nisi, ruhusu majeshi yako, halafu yakisha teremka, hebu mfungue macho aone huyu kijana, aone kwamba hamko peke yenu. Yehova Nisi, niko pamoja na nyinyi. Ghafla macho ya Gehazi akaona askari wa kwao walio upande wake Elisha, kwanza magari yao ni ya moto, halafu nao wale waliopanda na panga zao ni za moto, kumwangalia huwezi.
Halafu haongei na mtu. Na amesimama hatikisiki. Farasi wa moto tu wanapiga miguu tu, halafu wanasubiri amri. Wampandie Mfilisti mmoja hivi, wamkanyage kanyage. Hayo ni mambo ya rohoni jamani, nazungumza mambo ya rohoni. Halo. Unaogopa nini? Kwa nini unaishi kwa hofu Mkristo? Mungu wako ni Mungu mpiganaji. Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu. Hajawahi kushindwa vita hata moja. Hofu yako ni nini? Sikia, hofu ina adhabu, na ndio maana wanakushambulia. Woga ni kumkana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasome kitabu cha mwisho cha Ufunuo, mwisho kabisa kule. Anasema watakao kwenda jehanamu ni pamoja na nani? Wangapi woga? Nyosha mkono tukurudishe usiende jehanamu. Wangapi waoga? Wengine wamenyoshea kidole chini, kiti kimekuona. Acha woga. Acha woga. Woga ni moja ya dhambi. Kwa nini unajua? Kwa sababu kuogopa ni kumkana Mungu kwamba Mungu wako ni dhaifu kuliko wale. Musa aliambiwa hivi, watu wanapokwenda vitani, maadui zao wametokea kupigana nao. Anasema kuhani na asimame awaambie watu kwamba sikilizeni, mnaona mnakwenda mapiganoni, Bwana atawapigania, msiogope wala msiche, kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi na nyinyi kuwapigania vita yenu. Anasema na akiwepo mtu mmoja mwoga, afungashe virago arudi nyumbani, asije kawatia woga wengine nao wakaogopa. Maana kuogopa ni kumkana Mungu na nguvu zake. Na Biblia inasema mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Kuogopa ni kumkana nguvu za Mungu. Na mimi Mkristo mwoga hanifai kabisa. Yaani uongozane na mimi, wewe ni mwoga, unaongozana na mimi. Mimi hapa. Yaani huko nyuma naangalia mwoga yuko hapa. Ufai. Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba. Kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Kama simba. Haya, mchungaji, nini? Bundi wamelia paka asubuhi. Nini? Paka walia dirishani kabisa, paka kama mwanadamu. Sasa mwanadamu akilia kwani kuna shida gani? Mwanadamu kalia. Hebu ngoja nikwambie. Anayelia na aliyelala, nani mwenye starehe? Una shida gani wewe ya kufikiri? Hayo si matatizo tu ya kuwaza. Unajua, we nini? Paka. Okay. Sasa paka hata akisimama na miguu yake washikilie mikono, alinganishe, hafiki hata kwenye magoti. Unamwogopa huyu. Wengine, unajua wengine wanaogopa hata tando, anakimbia pale chini. Anapandisha viti. Unajua mende kapita pale, kanyanyua na miguu huku. Wewe una matatizo. Wenye haki ni majasiri kama simba. Hebu sema mimi ni simba. Unajua kwa nini? Usimba wetu unatokana na tunayemwamini ni simba wa kabila la Yuda. Yeye ni Yehova Nisi, Mungu wa vita, Mungu mpiganaji. Huwezi kumfananisha na Mungu mwingine wa imani zingine. Hayupo. Hayupo. Naongea na Wakristo duniani. Hayupo. Kumbukumbu ya Torati sura ya 20. Nilikuwa nimemaliza haya maandiko haya. Hebu ngoja nimalizie mstari. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Hebu ona mstari ule unaofuata, mstari wa 13. Na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Anainuka kama Yehova Nisi.
Kama hata kama umefungwa, kawauliza kina Paulo na Sila, aliingia pale gerezani wakiimba tu, akashuka na kwambia milango ikafunguliwa, vifungo vikalegea, ameshuka kule gerezani, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Yehova Nisi asema, niliwafundisha wiki iliyopita, anasema Mungu anajitambulisha kama Mungu aliyeko mahali popote, Yehova Shama. Ukiwa gerezani mwite, anakuja. Na akija ukimuita kwamba Mungu uko mahali hapa, lakini akija mwambie wewe ni Yehova Nisi, angalia mahali hapa, sione namna ya kutoka hapa. Atasema njia ni hii. Yeye hutengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Yaani mchungaji anaongea tu hajui. We wanaungurumaga hasa paka wale wakija usiku. We. Haleluya. Kumbukumbu sura ya 20. Sura ya 20 mstari wa 2 mpaka wa 4. Asema, na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani akaribie na kusema na watu. Mimi unajua kwa nini nasimamaga nasema kila siku na nyinyi? Mimi ni kuhani. Na kutengenezea ujasiri kwa sababu ninaamini Mungu wetu ni Mungu wa kushinda siku zote. Hata hilo unalopitia, sikia nikwambie, muamini Mungu kama Yehova Nisi. Baada ya siku chache halitakuwepo hilo tatizo. Halitakuwepo. Halitakuwepo. Sikiliza nikwambie, kama ni ugonjwa nimekufundisha. Yeye Yehova nini? Yehova Rafa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaona kuna upweke, watu wamekuacha wote, yeye anaitwa Yehova Shama, yuko pamoja na wewe mahali popote utakapokuwepo. Sikiliza, ukiona wamekuzunguka wengi, mwambie Yehova Nisi. Hey, inuka. Unajua mashetani wao wanashangaa na wanashangilia wanapoona Mkristo haelewi, analia machozi, amehangaika, haelewi. Sasa unajua kuna shida hapa. Wakati mwingine unaweza kushangaa haumuoni mchungaji, unaanza kupata shida. Kumbe aliyoko ndani yako ni zaidi ya mchungaji. Yuko hapo, hujamjua tu, hujamuelewa. Unaanza kuhangaika, mchungaji hajaja, sijui hata mzee wa kanisa hajaonekana. Hii unajua kanisa hili, wewe huelewi, huelewi. Kazi yetu sisi ni kukupa Mungu uwe naye. Uwe naye ndani yako, uishi naye, umwamini, umtumaini. Hatupo tuwepo, abaki Mungu ni wa maana kuliko sisi. Mchungaji hata hajaja nini? Mchungaji hajaja, Mungu yupo. Lakini si unajua sasa kitu gani? Mungu yupo, lakini paka wanalia kweli mchungaji. Alafu unajua unapomwogopa paka usiku, kesho wanakuja bundi wanne, tena wale ndo wabaya zaidi. Wakiona amekupa pressure bundi, wanamleta mjusi mkubwa pale juu ya neti. Jina la Yesu. Hapo tunaanza kusema naumwa, naumwa. Jina la Yesu. Ndo nataka kumaliza ujumbe wangu. Wanakujua udhaifu wako. Una Mungu mwenye nguvu lakini hujazijua nguvu zake. Una Mungu mtetezi hujajua kama yuko pale. Unajua Mungu yuko mponyaji, hujui. Wao wanajua kwamba Mungu wake ni mponyaji. Sasa kwa sababu hajui, mjusi wetu, nenda ukaugue pale, ukafanye pale ndio odi. Ukitaka kulala na naongeza sauti. Najua naongea na watu fulani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakiona hawajakupata vizuri, wanakuja kuchukua rangi ile rangi ya kushonea ukiri, wanachanganya na maji, alafu wanakuja kumwaga pale mlangoni. Usema Damu, damu. Haya, damu, mtu anayetoa damu maana yake amekatwa. Kama kufa amefanya nini? Amekufa. Ndio maana damu kajeruhiwa. Sasa shida iko wapi? Unaogopa aliyejeruhiwa? Angekuwa mzima singekuja na damu. Kwenye kupigana, unapopigana naye ndio damu imetoka. Sasa anakuja pale amepigwa na madamu yanatoka. Wewe unaanza kuogopa, hey, damu, we damu. Ina nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa unamfahamu Mungu Yehova Nisi, unachukua tambala, piga deki, sema kwa damu ya Yesu Kristo nafuta hapa. Yehova Nisi, wao wanapigana kwa damu, mimi napigana kwa jina lako Yesu Kristo. Napigana pia kwa damu ya ukombozi, damu inenayo mema, damu hii inanena laana, damu yako Yesu inene baraka. Mahali hapa nikikanyaga, nasema ninamiliki, kwa sababu naye Yehova Nisi ambaye alimwaga damu inayopita damu zote zinazomwagwa leo na kesho. Wamechinja paka amekufa, wakaja kumtupa kwako, au njiwa amekufa wakaja kumtupa kwako. Unaogopa njiwa aliyekufa. Swali, njiwa aliye hai akija amefungwa na hirizi kaingia chumbani, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siku moja wakaniletea njiwa pale Gogoni, niliwahi kuwashuhudia nikiwa ndo nimeanza tu huduma. Akaja njiwa, puf, mlango ulikuwa wazi, kaja kaingia ndani, alafu kumwangalia kafungwa hirizi hivi. Nilikuwa na vijana wangu, tulikuwa tunalima nyanya, nilikuwa na vijana wangu wawili. Nikamwambia fungeni mlango, wametuletea mboga. Tukamkamata, anataka kupita dirishani, funga dirisha, tukamkamata, tukamchinja njiwa mkubwa. Tukakata ile hirizi, choma kwenye moto kwa jina la Yesu Kristo. Chemsheni maji. Jana wakachemsha maji, kata. Tena hatuna hata pilipili, tukachukua limao na nini na kaugali ketu, tukachukua na tudaga. Mwingine anasema kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ole wako umle wewe, alafu hujui na uoga unao, huku na wasiwasi, huku kamoyo kanafanya tena kula nyama, huku moyo uko di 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 di. Hofu ina adhabu. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18. Ngoja nikuonyeshe kitu anachokisema hapa. Nitarudi kwenye hii kumbukumbu, lakini ngoja tuisome, imekuja tu kwenye moyo wangu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo sisi ulimwenguni humu. Yaani kama Mungu anavyomuona Yesu kwenye kiti cha enzi, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akimuita mwana, anasema Mungu akituangalia sisi tulionunuliwa na damu ya Yesu, anatuona kama Yesu. Ndio maana Biblia inasema Yesu anasema kwamba sioni aibu kuwaita hawa ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili, kama unampenda Mungu kweli na unajua Mungu anakupenda, anasema pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu. Ukimla huyo njiwa huku una hofu, unapagawa. Ukiona damu hiyo imemwagwa hapo kwa sababu wamenuiza maneno, ukaingia hofu na woga, wanakupagaa. Ndio maana Biblia inasema ina ujasiri, mtakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Maana hata damu hata nini hata nini, kanyaga. Siku moja tulikuwa na kigenge pale pale njiani, wale wanao sijui Adolf kama yupo na kinachimbua, sijui ulikiona kile kigenge pale njiani? Yes, hongera.
Alikuwepo. Siku moja kwenye biashara, wafanya biashara mnisikilize vizuri. Siku moja vijana wangu wamekwenda kufungua, wakakuta chupa nyekundu wamefunga kabisa na milango, lakini chupa nyekundu imewekwa kwenye meza ya biashara. Lakini ile chupa ina dawa ambazo zimefungwa na kamba. Lifurushi kabisa, kimdomo cha chupa, lakini lifurushi liko ndani ya chupa, limefungwa, liko ndani mle ndani. Wakatoka watoto wanakimbia. Akasema mnakimbilia nini? Ah, unajua tumekuta chupa na nini? Ina nini? Nikaenda. Iko wapi? Hiyo hapo. Hiyo hapo. Sasa swali mimi najiulizaga, unajua, ngoja nikuongezee hekima. Yeye aliyeleta hivi aliletaje? Alifanyaje? Alileta sema twende chupa. Chupa ilitembea. Sasa wewe kwa nini unaogopa kuishika? Maana yake ana imani kuliko wewe. Ngoja tu leo niwafundishe tu kibinadamu. Unajua lazima ufikiri kwenye matendo ya imani yanahitaji pia na akili. Hatuamini tu kama zezeta, tunaamini huku tuna akili. Sababu Biblia inasema kwamba kwa ajili ya neno la Mungu mataifa watakiri kwamba sisi ni taifa kubwa na watu wenye akili. Aliletaje? Alibeba, mimi naamini alibeba akaleta. Sasa unasema hiyo hapo, hiyo hapo. Maana yake nini? Woga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nilipokwenda nikaichukua ile chupa, wameshika mdomo. Unajua walipiga kelele, watu wakaja wakazunguka. Na mimi nikahisi rohoni, nikajua nani ameileta. Ilikuwa tu nyumba ya jirani pale. Jirani kabisa. Ndio wametupa hicho kieneo sisi. Lakini huyo bibi pia ana chuki, watoto wangu wakienda pale anachuki. Nikopesheni nyima, anasema, "Hey, mnajifanya nini nini?" Maneno makali. Lakini najua ana shida. Nikaenda pale, nikaichukua ile chupa. Na yule bibi anakaa pale anafagia fagia asubuhi. Nikachukua ile chupa. Nikaenda kwenye ukuta wake. Mimi nawakomeshaga, sio kwamba nasema tu kwa maneno. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikachukua ile chupa na yeye pale sema, mwanangu nini? Sasa ni chupa hii. Wameleta ndugu zako. Alafu ukutani kwake, buu! Akatupa limfagia akaingia ndani. Akamwambia fungueni genge. Fanyeni biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia watu walikuja na miminika wana nani walikuwa nauza wale samaki wakavu zamani, walikuwa sijui ngulu sijui nini zile, wakakata kata wakamaliza, wakauza wakamaliza. Hey baba, tumeuza. Tena walikuwa dogo zangu, kaka tumeuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu muangalie mwenzako. Wakileta lile furushi huwa unakuwaje? Hebu muangalie uso. Kila mmoja na majibu yake. Alafu amekumbuka siku ile walivyomtoa jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hey, hebu tuende turudi kwenye ile kumbukumbu ya Torati. Anasema hofu ina adhabu na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Turudi pale Kumbukumbu ya Torati sura ya 20 kwenye maandiko yetu yale. Mstari wa 3 anasema, huyo kuhani awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu, sikiliza vizuri, mioyo yenu na isizimie, msiche. Ukishamwogopa mtu kawa na hofu yake, umemwabudu. Msiche, msiwaabudu. Mungu ndiye wa kuogopwa, hofu yetu awe Mungu. Anasema msiche, yaani msifanye ibada kwa sababu ya uoga wa kuwaogopa hao maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata siku moja usije ukakutana na vitu kama hivyo, alafu napiga magoti, Baba katika jina la Yesu, angalia hiyo damu. Mungu, angalia, angalia Bwana, wameileta hapa. Usifanye hivyo, piga teke kwa jina la Yesu. Sitaki kuona hii takataka.
Anasema mioyo yenu na isizimie, msiche wala msiteteme, msitetemeke. Anayewapigania anaitwa Yehova Nisi, Mungu mpiganaji, Bwana wa vita. Wala msiingiwe na hofu. Jamani, huyu alijaribu kujieleza, yaani alijaribu kufafanua, yani Wakristo na Mungu wao wasiwe na woga wanapokutana na uadui wowote ule wa sura yoyote ile, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe mahali kazini kule kwenye mambo ya kazi, iwe kwenye zile tenda, kwenye kila kitu. Jehova Nisi. Asema wala msiingiwe na hofu kwa ajili yao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Msiogope, msiche, msiwe na hofu, msiteteme. Yohana anasema hofu ina adhabu. Hebu tuende mbele kidogo tunapokwenda kumaliza. Samueli ya kwanza sura ya 17 mstari mmoja tu 49. Samueli ya kwanza 17:49. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamuingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Lakini mstari ule wa 46 mpaka 47 na 8, ngoja tusome haka ka habari. Alisema, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Halafu anasema nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Vita ni ya Bwana. Jehova Nisi ndiyo akajiita Yehova Nisi, Mungu mpiganaji, Mungu anayewapigania watu wake. Vita ya watu wake ni vita yake mwenyewe. Jehova Nisi. Unaogopa kwa sababu hujui, na Mungu ameleta majira haya ili nikufundishe hiki kitu. Acha kuishi maisha ya hofu. Haleluya. Nyakati ya pili sura ya 32 mstari wa 7 na wa 8. Nyakati hizi ni nyakati zilikuwa za vita vita hizi. Iweni hodari, anawaambia hivi, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu, Yehova Nisi. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Hebu yategemee maneno ninayokuambia mchana wa leo. Hakuna sababu ya kuogopa kwenye hiyo vita unayopitia. Bwana atakupigania. Mwite, mwambie Yehova Nisi, njoo hapa mahali ambapo adui zangu wana nguvu kuliko mimi. Njoo hapa. Halo. Nimalize na Zaburi 24 kama unaandika mstari wa 8 na ile Zaburi 35 mstari wa kwanza. Kuna maneno mazuri tu mengi ningeweza kukufundisha mpaka kesho, lakini muda umeisha. Muda umeisha. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Lakini kwenye Ile Zaburi 35 mstari wa kwanza, sikiliza sasa anachokisema huyu mtu tunga Zaburi huyu, anasema hivi: E Bwana, utete nao wanaoteta nami. Sasa kuna watu wanasema Bwana teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, wala hajui unamuita jina hilo kama nani. Anaitwa Yehova Nisi. Yaani ukiona umesema Bwana teta na wanaoteta nao, pigana na wanaopigana nami, Mungu akikutokea anakutokea wewe kama Yehova Nisi. Akigeuka upande wa maadui, Zaburi 35 mstari wa kwanza. Akitokea kapigana na maadui zako, hapigani tu kama Yehova, anapigana kama Yehova Nisi, Bwana wa vita, Mungu mpiganaji. Bwana, tete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Bwana Yesu asifiwe. Funga vitabu vyako. Inawezekana umeishi maisha ya hofu na woga. Inawezekana pia kuna mahali umekuwa unapigana, adui hataki kuachia mpaka nafsi yako imechoka. Praise and worship, tafadhali njoni huku mbele, tunataka tuimbe wimbo mmoja. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna
Yes. Twende.
Mungu kama wewe, hakuna popote,
Funga vitabu vyako tafadhali, simama. Kama hujaokoka,
hakuna
una nafasi tena leo ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mungu kama wewe,
Sogea mbele tuombe pamoja.
hakuna popote, oh hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, oh hakuna, hakuna Mungu kama wewe, Bwana Yesu, popote, oh hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu.
Yehova Nisi.
Oh, hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, kama wewe Mungu. Oh, si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho, ni kwa Roho Mtaka. Oh, si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho, ni kwa Roho Takatifu. Imba nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Oh, nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa, oh, kwa jina la Bwana Yesu.
Nyosha mikono yako juu namna hii. Mahali gani? Praise. Mungu abariki, mshuke na nyinyi kwa ajili ya kusimama. Mungu awatembelee. Najua mna mahitaji zaidi ya kuimba. Kuna mahali mnapitia ambapo mwanadamu mwingine hawezi kukusaidia isipokuwa Yehova Nisi.
Aingilie kati vita yako, akupiganie. Mahali ambapo ulikuwa huna nguvu, yeye ni nguvu zako, maana anaitwa Bwana. Mahali ambapo ulikuwa umezungukwa na kila adui anakutaka wewe, kila jicho lenye hasira linakutazama wewe. Leo nimekufundisha kwamba Mungu wako anaitwa Yehova Nisi, Mungu wa vita, Bwana wa vita, Mungu mpiganaji, bendera ya ushindi, atushindiaye katika vita. Mwite Mungu katika hilo eneo. Inawezekana umepigana muda mrefu ukakata tamaa. Leo nimeiamsha imani yako. Mwite Mungu kama Yehova Nisi kwa ajili ya vita yako. Sema, ee Yesu, ninakuita mchana wa leo katika vita yangu. Wewe ni Yehova Nisi, Mungu mpiganaji. Teta na wanaoteta nami, pigana na wanaopigana nami, kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yako ielekeze mahali ambako unataka msaada wa Mungu akupiganie. Kama kuna mahali ulikuwa unang'ang'ana muda mrefu, shetani hataki kuachia. Mungu amesema hata kama wana nguvu zilizotimilifu watakatwa. Watakatwa. Yuko Yehova Nisi, Yehova Rafa. Mwite juu ya udhaifu wote ule ulio katika mwili wako, halafu mwambie wewe ni Yehova Rafa, Mungu mponyaji, kwa sababu wamezuia uponyaji wangu. Ushuke leo kama Yehova Nisi, pigana nao hata kama wako kwenye mwili wangu. Pokea muujiza wako. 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 Roho wa Mungu ananiambia niombe leo na watu ambao wamekuwa wakiomba kazi kwenye maofisi mbalimbali, wanatuma application zao hazirudi majibu, hayarudi majibu. Kimbia mara moja, dakika moja, nina dakika mbili tatu. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Mashetani wameshikilia, wameshikilia, wameshikilia. Mlete huku, usimwache huko. Ribo shaika raba sei. Nimesikia nguvu za Mungu ziko katikati yenu. Na Mungu ananiambia mashetani wamesimama kama maadui wanaozuia kila unapotuma. Roho ya kukataliwa imeshikilia maisha yako. Sasa usije hapa kama fashion, njoo hapa umeamini, njoo hapa ukiamini kwamba leo mwisho, na utakwenda kutuma application zako sasa. Bwana anakwenda kufungua milango, anakwenda kupigana na wale mashetani waliokuwa wameharibu CV yako, wamenajisi CV yako, walionajisi CV yako. Robo shaikaraba seke. Toka, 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 toka. Jina la Yesu Kristo. Mauti toka. Jesus. Naisikia nguvu ya Mungu iko hapa. Roho Mtakatifu anaichukua damu ya Yesu Kristo na kuipeleka kwenye zile CV zako, kwa sababu hukuja nazo, na kwenda kuzitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Mizimu na majini waliokuwa wameshikilia, wanaotoka kwenye ukoo wenu, kwamba hatatokea mtu afanye kazi wala biashara kubwa, hakuna mtu ambaye atakuwa na jina serikalini au kwenye ofisi yoyote, leo ni mwisho wao. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Chomoka majini, toka mizimu. Natakasa zile CV, natakasa vile vyeti vyake kwa damu ya Yesu Kristo. Napitisha moto karabakaseke, mashetani ya kukataliwa toka, roho ya kukataliwa toka, achia kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa toka, achia. Natangaza kibali juu yake, natangaza kibali, pokea kibali na kufungua ukapate kazi, ukapate kazi kwa jina la Yesu, ukapate kazi na kufungua ukapate kazi, na kufungua ukapate kazi. Chomoka adui, na kufungua ukapate kazi. Rabo shaikaraba seke, toka, chomoka, achia. Karabo shaikaraba seke. Mashetani wanaozuia usipate kazi hawako mbinguni wala hawako duniani, wako ndani yako wewe. Hiyo roho sikia kukataliwa iko ndani yako wewe, hata kama unakataa, lakini ndivyo ilivyo, iko ndani yako wewe. Ukitaka leo ikuachie inakuachia, ukiishikilia inakushika. Kila ulichokishika lazima kikushike wewe. Riko raba seke.
Na iita nguvu ya Mungu inakuja kwa hao mashetani walioko ndani yako. Yehova Nisi, Yehova Nisi, shuka kwa ajili ya vita ya mtu huyu, kwa ajili ya kazi anayoitafuta. Miaka mingi amekuwa anatafuta. Achilia moto wako ndani yake. Roho iliyokuwa inafanya kataliwe, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Pokea kazi ambayo umeitafuta miaka mingi. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mizimu sikieni, ninawafukuza kwa jina la Yesu. Natangua zile nyapo, natangua yale manuizo, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja yale maagano, nasimama kama kuhani. Maagano ya umaskini na ya kutokuwa na kazi na yavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamtenga nafsi yake na nyinyi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Achia. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe njoo hapa. Usiondoke, simama hapa. Janet usiondoke, simama hapa. Nyosha mikono yako juu. Simameni hapa. Mungu awabariki nyinyi, wengine muende. Hakuna babu wala bibi anayeruhusiwa kushika kazi yako. Pokea. Unataka waondoke, waruhusu waondoke, usiwazuie. Pokea. Haya, chomoka, kimbia haraka. Na washa moto ambao hujawahi kuona, mlijifichaga miaka mingi. Chomoka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka, kimbia. 1, 2, 3, nisiwaone hapo. Ninafungua CV yake kule mlikoifungia kwenye kile kibubu. Hata kama ni kaburi, nafukua hilo kaburi. Nawasha moto juu yenu kwa jina la Yesu. Toka, mwachieni. Haya, achia haraka, kimbia. Miungu na wajua. Haya, ondokeni. Mwachieni. Hebu sogea hapa, fungua macho yako, njoo hapa. Sogea hapa. Wewe hapa. Sogea hapa. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu akuachie. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kufungua roho ya kukataliwa, miungu hatakataliwa tena. Funguka jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, utukufu wako mfunike. Uwepo wako Mungu tembee pamoja naye. Naachilia kibali, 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 kibali. Pokea kibali, kibali, kibali. Kibali walichokunyang'anya, pokea. Roho ya kukataliwa, toka, achia kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu ukiwa umekaa, nyosha mikono yako juu namna hii. Mungu mtakatifu, mikono hii inawakilisha maneno ambayo yangepita kwenye kinywa cha mtu huyu na kuja madhabahuni kwako, na kwa maombi ya mikono yake, kwa sababu mikono ndiyo njia ya kupokelea vilivyo halisi kwenye ulimwengu wa mwili. Mikono yake ikapokee vile ambavyo mashetani walikuwa wamezuia miaka mingi, ikapokee walivyozuia mashetani, ikapokee walichokuwa wamezuia, ikapokee viwango ambavyo walikuwa wanampimia na viharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia viwango vyako Mungu, viwango vya kimungu, apokee kwa viwango vyako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adui asimpimie tena, asimpimie tena. Pigana na walioshikilia haki zake, pigana na waliozuia vitu vyake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia adui, toka. Damu yako Yesu ipite kwenye mikono yake na moto upite kwenye ile mikono. Rabo shaikaraba. Hii ndiyo mikono uliyosema ataweka mikono yake juu ya wagonjwa itapata afya, atapata afya.
Hii ndiyo mikono ambayo ulisema akiweka mikono yake juu ya chochote utakibariki. Rabo shaika raba, achilia baraka kwenye mikono hii katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akalime, akavune, akapande, vikaote katika jina la Yesu wa Nazareti. Akashike, asiwepo wa kumnyang'anya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alivyovichika vikakue na kuongezeka, maana wewe ni Mungu wa ongezeko. Akaongezeke katika nchi katika jina la Yesu, akasitawi katika nchi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mahali ambapo watu wanapanda hawavuni, yeye akapande na kuvuna katika jina la Yesu. Mahali ambapo wanachimba maji, maji hawapatikani, akachimbe maji yakapatikane. Robo shaika raba, pokea, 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 ninakubariki. Pokea, pokea. Mikono yako haitakuwa ile, sanda ziondoke, mauti iondoke kwenye mikono yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti, mafuta ya mauti yaondoke kwenye viganja vyako. Damu ya Yesu itende mema juu ya mikono yako. Robo sheka raba shekerebo saika raba seke. Waliozuia visije sasa na vifungulia vije kwako na uvipokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mikono yako iwaachie mashetani waondoke. Mikono yako haitafanana na ya bibi wala ya babu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pando la mashetani walilolipanda kwenye mikono yako ninaling'oa kwa jina la Yesu wa Nazareth. Pokea. Haya, kimbieni, funga kinywa, ondoka. Funga kinywa, kelele. Jesus. We dada wa Kihehe njoo hapa. Kimbia haraka sana. Roho wa Mungu amesema mshale wa Bwana uko juu yako, uko juu yako, uko juu yako. Sikia, Mungu ananiambia we ni lango la mafanikio kwa mmeo na kwa familia yako. Mashetani wanashikilia mikono yako, wakishika mikono yako wanashika na mikono ya mmeo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waruhusu waondoke, nafsi yako iwaambie ni mwisho, na wewe umeshawaona. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, kimbieni, kimbia na msirudi tena, na malaika wawafuatilie, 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 wawafuatilie kwa jina la Yesu. Hata hapo chini wawafuatilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka muondoke. Luka, ondoka. Na ifungua mikono yake. Na kata hicho kifungo mlichomfunga. Haya, lukeni muondoke. Funga kinywa. Imekwisha hiyo. Asante Yesu. Naachia moto kwenye mikono yake. Naachilia moto kwenye mikono yake. Haya, kimbieni, funga kinywa muondoke. Sitaki kelele, funga kinywa muondoke. Mlipoingia hamkupiga kelele. Chomoka muondoke, nisiwasikie. Fanya haraka. Haya, achia nafsi yake mlioiunganisha na umaskini. Toka kwenye nafsi yake. Mnapitia mdomoni. Fanya haraka, ondoka. Hebu inuka. Nyosha mikono yako. Inuka, nyosha mikono yako juu. Yes. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Sogea, sogea. Nyosha mikono yako juu. Pokea muujiza wako. Nguvu ya Mungu ikufunike, ifungue mikono yako. Mauti asitajwe juu yako. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu weka mikono yako kifuani wewe. Yes.
Nafsi yake naifungua nafsi yake. Uchungu toka nisikuone hapo. Na kujua, haya ondoka. Uchungu kimbia nisikuone. Napitia mdomoni unaondoka, chomoka, ondoka. Toka. Nimekufungulia mlango unatoka. Fanya haraka na wenzako, kusanya na wenzako, mnaondoka wote. Fanyeni haraka. Natuma mshale wa moto. Asante Yesu. Sema asante Yesu kwa damu yako. Amen. Baba, katika jina la Yesu, funike na neema yako. Tukufu wako tembea pamoja naye. Mbariki, mpe amani kwa jina la Yesu. Amen. Mungu abariki kanisa. Naomba nimshukuru Mungu. Mungu mtakatifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakushukuru Mungu kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru Mungu kwa uaminifu wako. Neema yako iwe juu ya watu wako hawa. Ukawaonekanie, ukikutana nao jitambulishe kwao kuwa wewe ni Yahweh Jehova Nisi. Watetee na kuwapigania watakapokuwa wametengwa na wanadamu. Mungu jitambulishe kwao, wewe ni Yehova Shama, kwamba uko pamoja nao. Katikati ya vita ukawe Yehova Nisi, kainue bendera yako juu yao, kawapiganie wakashinde vita yao. Wabariki wao na uzao wao kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.